Jana tulikuwa kanisani pale upande wa St. Stephen's Jogoo Road, Nairobi. Alikuwa anatawazwa askofu mpya wa kanisa la ACK. Na tulikuwa na ndugu yetu Rigathi Gachagua. Nikamwambia inakuja leo, nikasema nibebe salamu zake. Mnazichukua? Wangapi wanasema tukamsalimie yeye pia? Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, msifadhaike, hata mioyo yenu isifadhaike. Mjue kwamba Mungu yuko. Mungu ambaye aliumba Kenya hii, ambaye alileta ukombozi wa kwanza wa 63 kupitia umwagikaji damu na wazee kama Dedan Kimathi. Nyinyi watu wa Nyeri mko mstari wa mbele kujisikia kwamba nchi hii mnaidai. Kwa hivyo mmoja wenu akidhulumiwa, the whole mountain inadhulumiwa, mlima yote inadhulumiwa. Tulikuja hata wakati ule na ndugu yangu Waititu. Kumbukeni tulikuja na Waititu hapa, sio? Kwa sababu Waititu alikuwa anaongea wazi wazi juu ya Zakayo, akahakikisha hata hatapatiwa nafasi ya kutosha kufanya appeal. Rupani sasa nimemwamurisha wakili Njiru ahakikisha anatetea Waititu kwa mahakama. Wangapi anataka Waititu apelekewe salamu akiwa korokoroni? Kwa sababu hii kesi yenyewe ni kama ile ya Rigathi. Rigathi nataka tumuombee. Mimi ni mwanasheria. Kama sheria itafuatiliwa, watapata kwamba Rigathi alitolewa kinyume cha katiba. Na kwa hivyo hata wanaozungumza juu ya 2027, Wakenya hawataki kukubali kusubiri 2027 ati huyu bwana Ruto arudi nyumbani. Wanataka arudi saa hii, ama sivyo? Wangapi sema Ruto must go? Ruto must go. Hiyo tutasema na tumaanishi kwamba sisi tutaenda tumtoe na magari, hapana. Wananchi wenyewe wana sababu. Sababu moja ni kama nilisema saa hii, mama mboga kazi yake saa nyingine kutengeneza chapati, sio? Sasa Ruto anasema ataleta ati mtambo wa kutengeneza chapo milioni 1. Yaani ndio hata jina akapatiwa ya Kaongo. Sasa yeye mtu ambaye analipa mshahara Kenya hii, nusu yake bahasha ya mshahara, nusu yake inaenda na Ruto na watu yake, kwa sababu ni serikali ya wizi mtupu. Kwa hivyo ndio wananchi wanasema hatuwezi kusubiri mpaka 2027. Mungu atatuokoa. Mungu ataonyesha njia zake. Njia moja ni tarehe 25 mwezi wa Juni, vile watoto wetu walifanya maandamano, wengine wakashikwa, wakawekwa kwa buti ya magari, wengine wakauawa, na hata sasa hivi wengine hatujui wako wapi. Lakini kupitia vijana kama huyu Ndegwa Wakili na sisi tukasema tena tena, hakuna mtoto wa Kenya tutaruhusu atekwe nyara na serikali ya Ruto. Tukasema chini ya katiba kipengele cha 37, hata kina mama anajua hiyo Article 37, ni haki yako kufanya maandamano. Kwa hivyo tarehe 25 Juni, wakati vijana waliingia bunge wakamtoa mjumbe wenu anaitwa nani huyu? Wamumbi. Wamumbi alitorokea chini ya tunnel akatoka kwa sababu alishindwa na jukumu la kutetea wananchi wa Kenya. Tarehe 25 Juni ni siku muhimu zaidi, ni kama vile Dedan Kimathi alitetea uhuru wa Kenya, vijana wetu wametetea ukombozi wa nchi yetu kikatiba. Kwa hivyo mimi natangaza itakuwa public holiday. Hiyo itakuwa public holiday. Na kama haitakuwa public holiday, wananchi wenyewe tutatoka tuhakikishe tunafanya maandamano ya amani kuhakikisha kwamba vijana wetu hatuwezi kamwe kuwauza. Hatuwezi kuingia serikali ambayo juu yake ni damu ya watoto wetu. Ndio sisi tukasema tutakaa na wananchi. Wamepatwa na kichaa.
Saa ingine anasema sijui Kalonzo anakutana na Ruto. Uongo mtupu. Mimi siwezi kusaliti wananchi wa Kenya. Kumbukeni wakati Kibaki alikuwa amewekwa kisu hapa kwa shingo, na hawa hawa alikuwa amewekwa kisu. Mimi nikajitolea na hawa wanaume wa chama cha ODM Kenya wakati ule, na tukadhibiti serikali ya Kenya. Hata kina Ruto huyo na kina Raila waliingia baadaye wakati Kofi Annan alikuja Kenya, lakini sisi tulikuwa tumedhibiti nchi ya Kenya. Kwa hivyo vile vile tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba nchi itakaa nchi ya kidemokrasia, na nataka wajue kwamba kama kuna katiba, Rigathi ataachiliwa na mahakama, na akiachiliwa na mahakama, ametangaza kwamba tayari ameunda chama. Hicho chama chake kitaungana na chama cha Wiper na chama cha Jubilee ya Uhuru Kenyatta, na tote tutashikana mpaka tuhakikishe Kenya hii. Na sorry, hata Martha Karua juzi ameanzisha chama chake inaitwa People's Liberation Party. Kuna Democratic Action Party ya Bwana Eugene Wamalwa ambaye tulikuwa na yeye. Hiyo hesabu peke yake, hata kama akiungana na Raila hawezi hiyo hesabu. Kwa hivyo tukae ngumu. Wangapi wako tayari kukaa ngumu? Tukikaa ngumu tutaokoa uchumi wetu. Hawa kina mama hawa na kina mama mboga, mliambiwa hii serikali ni yenu. Bado nimewapata hapa mkiuza mboga. Si walienda na serikali yao? Kwa hivyo sasa sisi tutahakikisha usawa wa Wakenya wote. Watoto wetu tutahakikisha viwanda vinakuja Karatina, Nyeri, kila mahali, ndio watoto wapate ajira. Bila kuwa na viwanda hatuwezi kuhakikisha watoto wetu wanapata angalau kazi, na itakuwa ni urongo mtupu, kwa sababu sasa hivi vijana zaidi ya milioni 6 hawana kazi. Hawana kazi kabisa, milioni 6. Na sasa anaharibu, hata wanaharibu uhusiano na nchi jirani. Sasa nyinyi wengine mnakuza majani chai. Serikali ya Sudan imesema kwa sababu ya Ruto kuingilia mambo yao kindani kwa kukaribisha kikundi kimoja hapa Nairobi kikaunda serikali kambambe na ile iko kule, wakasema majani chai ya kutoka Kenya wamepiga marufuku. Hiyo ni kusema nafasi za kazi zinazidi kupotea. Kwa hivyo tumekuja tuhakikishieni watu wetu wa Karatina, mkiwa wetu, mnasikia vizuri? Mnasikia vizuri? Mujue kwamba hatutarudi nyuma, na sisi tutakamatana, tutashikamana. Mimi nataka mjue hata sasa hivi Uhuru mwenyewe anasema Rigathi na Kalonzo songeni mbele. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Kwa hivyo hatutaki kuacha pengo mahala popote. Wale ambao wamesaliti nchi yao, wakasaliti uchumi wetu. Kumbukeni kitu kimoja. Ruto sasa ndio number 2 president, kiongozi duniani mwenye ufisadi zaidi. Yule alikuwa namba 1 aliondolewa mamlakani kutoka nchi ya Syria. Sasa the reigning champion wa corruption anaitwa Ruto, na huyo ndio president wenu. Hiyo ni aibu, si aibu? Wangapi wanasema tutatoa hiyo aibu kabisa, tutaiondoa hiyo aibu hiyo? Kwa hivyo, kwa sababu usiku umeingia, na washukuruni sana. Tuwashukuru sana watoto wetu. Tutahakikisha hata wale ambao wanaenda chuo kikuu wamepiga marufuku ile mpango wa Ruto. Alikuwa anasema ati funding model fulani, na wazazi, mzazi mtoto anaenda chuo kikuu Kenyatta ama University of Nairobi ama Mount Kenya University, mzazi anaambiwa alete shilingi robo milioni. Wazazi wengi hawawezi, kumaanisha watoto pia wanawanyima kwenda kupata degree zao. Tutasema lazima warudie Higher Education Loans Board. Makali hapa amezungumza juu ya ID. Sio Mungu alimzungumzia Ruto, hapana. Tunasema hiyo yeye mwenyewe ndiye aliweka hiyo kwamba ukipoteza kipande unalipa 2000, ukipata new kipande ni 300 shilling.
Sasa nataka ujue hakuna mtu amefanya application kuzaliwa mtoto wa Kenya. Ni haki yako kupata ID bila malipo yoyote. Wale watoto ambao walikuwa wamelipizwa hizo shilingi 300, tunasema orodha yao inajulikana. Ruto na katibu wake anahusika, warudishie watoto wetu 300, 300. Hiyo itasaidia angalau wanunulie wazazi wao chapo. Si namna hiyo ama mwasemaji? Kwa hivyo mambo haya ni ukaidi mzuri. Kinachoendelea Kenya hii ni mambo ya ajabu. Nadhani kwamba yeye anasikiliza upande wa shetani zaidi kushinda mambo mengine. Na kwa hivyo jana wakasema ati Gachagua na Kalonzo wamenyimwa kuongea kanisani. Sisi wenyewe ndo tuliona hakuna haja. Hey, because kanisa la ACK tayari wamesema hakuna mtu ataenda kuibia wananchi wa Kenya aje waonge na hizo pesa. Na tunajua anangojea 2026 pengine warudi tena na mamilioni na mamilioni. Ruto juzi naona anapelekea Bishop 120 million. Mnaona hiyo? Watoto wakamfuata mpaka Ikulu wakamwambia sisi Bwana Rais hatuna hiyo haja na 120 million. Sisi tunataka tu chakula, hatutaki wewe weka hiyo 120 million, sisi tuna njaa. Dunia imeharibika, Nairobi yote kuzunguka, watu wanauawa, watu wanaporwa, kwa sababu anaelewa nchi hii ni nchi ya uporaji. Kwa hivyo kama mporaji nambari moja ako kule, kila mwingine anasema hata hii tuwe uporaji. Kwa hivyo sisi tuungane, tudhibiti nchi tena, miumbile ya nchi, kikatiba ya nchi, kikatiba lazima turudishe pale pale. Tuko pamoja jameni? Wangapi wanasema tuko pamoja? Kwa hivyo tuna twake na mono kabisa, twake na mono, hata Kikuyu yangu inazidi kuimprove. Mwezi andu makaratina, kumbe hata Kikamba mnajua kweli. Mungu abariki sana, asanteni. It's okay. Ama huyu jamaa anataka wiper. Nipatieni wiper moja, wiper. Hiyo wiper ndio tuliweka Kibaki akaona mbele. Serikali ilikuwa imechukuliwa na makaidi, akaona mbele. Sasa tunaendelea na kupunguza ufisadi, kufagilia uchafu wote Kenya hii, na hatutarudi nyuma. Watu wa Karatina tuko pamoja nanyi. Asanteni, Mungu awabariki sana. Mungu agorocho.
DJ, DJ, DJ. Naruto bae. Ba. Naruto bae. Naruto bae. Naruto bae.
DJ ngoma, ngoma tuende kazi.
Ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya mburo, tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuĩ aya twambanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngathi, twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ Gĩkũyũ, Ngai akiuria mbura tũkĩhanda. Andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya, kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ na wendo wa Ngai ũrũme nyambo, hinya witũ umaga kũrĩ Ngai, arĩa atongoretie matingĩũra Gĩkũyũ nĩ ithuĩ twarĩ kuo.
Aha. Basi wananchi wapendwa, wafanye biashara, akina mama, vijana na wazazi wetu wanaume, Biblia inasema kwamba Mwenyezi Mungu atabariki kazi ya mikono yenu. Kwa hivyo zote tunasema biashara ya kwako usiwe na shaka, Mwenyezi Mungu ataibariki.
Kũrathimwo nĩ nyũmba ya Mũmbi hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ a thĩ, nĩguo Ngai atuongagĩrĩra mũno. Andũ aitũ ciana ici tũciarĩte, tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire Gĩkũyũ, mbeũ njĩthĩ monererio kwara. Ĩni indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya, ngwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo. Tĩri witũ mũtikarekererie, nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi. Kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai, tahĩka wariganĩire iganjo.
Kĩrĩnyaga thũmbĩ nyerire Gĩkũyũ na mũgambo kũrĩa guothe maitho maku marona nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku Ituamba noru na ngamba noru Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ ũgakũruta kuo. Ĩni. Nyũmba itũ ndĩmũririkanie kĩrumi gĩa Kenyatta kĩrĩ guoya.